Ndugu waandishi, kwanza napenda nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kuniwezesha leo kurejesha fomu ya mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama changu cha Mapinduzi hapa leo. Mtakumbuka tarehe 30 mwezi uliopita nilikuwa wa kwanza kuchukua fomu hiyo hapa, na kama utaratibu unavyotaka nilikwenda katika mikoa yote ya Zanzibar kupata wadhamini. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliojitokeza kwa wingi sana kunidhamini, na kwa kweli ile idadi iliyotakiwa tuliivuka sana, wengi sana walitaka wawe sehemu ya kunidhamini. Nachukua fursa hii kuwashukuru kwa dhati kwa utayari wao wa kufanya hivyo, na hatimaye leo nimerudi kuwa kama kawaida wa kwanza tena kurejesha fomu yangu hapa. Kwa hivyo hatua kubwa hii ya kurejesha fomu imekamilika. Sasa hivi tunasubiri uteuzi rasmi ambao tumepewa taarifa hapa na tume kwamba utakuwa tarehe 11, na sisi Chama cha Mapinduzi tutaanza kampeni zetu rasmi tarehe 13 tukijaliwa mwezi huu. Kwa hivyo nakamilisha kwa kusema kwamba namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kukamilisha hatua hii muhimu katika uchaguzi wetu. Kwamba sasa hivi wao wajitahidi kupata angalau huo makamu. Kwa wanaosema hivyo nawashukuru kwa sababu wanaona hali halisi, ndio ukweli wa mambo ulivyo, na wale ambao bado hawajakubali hilo basi utaratibu upo, tutaanza kampeni zetu. Wito wangu tu kwa wote ambao tunagombea, basi jambo la kwanza liwe tunahubiri amani kwa nchi yetu. Sote tuwe tuna kauli moja katika hilo, ili tuweze kudumisha amani tuliyokuwa nayo, tufanye kampeni za kistaarabu ili hatimaye mshindi aweze kushika dola na tuweze kufanya kila litakalowezekana ili nchi yetu iweze kuendelea zaidi.